Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mwijaku asije kaiba hiyo pikipiki huko nyuma.
Bana, ina thamani shilingi ngapi hiyo?
Pikipiki ya gharama zaidi ya pesa.
Angalia ushuti gari, acha pilika, shuti gari. Wewe shuti gari tu. Beba hili begi ili mimi nikae vizuri.
Customer, ongea ongea ongea.
Hii ndio gari ambayo amekuja nayo H Baba siku ya leo. As you know, ndinga ni ndinga ya thamani sana. H Baba yupo nayo hapa.
Kumaliza ama kukanyaga katika viwanja hivi.
Interview zote huwa unafanyia juu au chini?
Wanafanyia juu ili kuwa international zaidi. Ili iwe international zaidi lazima ifanyie juu bwana H.
Hasa juu si watu hawatapata utamu vizuri. Nishuke eti eh?
Shuka sema gari imenyoka bwana H.
Ah, hii ni jipu.
Ipo ina ya mwaka gani?
Sio zile za kupimpu pimpu zile.
Yenyewe tunatoka from Mwanza nini?
We acha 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 mafuta tayari 50,000 yameisha.
Eh bwana.
Ngoja tusogee.
Bwana, kwanza hongera, tumefika Dar es Salaam and final leo kuna tumefanya interview. Na imani kwenye interview kuna vitu vingi ambavyo watu wamejifunza leo.
Mimi nataka Wasafi ionekane.
Basi tukae hivi tupige engo ya Wasafi onekane.
Eh.
Okay.
Hayo ndio maneno sasa.
Okay, sawa. Bana, how do you feel like kufanywa interview na The Switch Wasafi kwanza?
Kwanza sijui nisemeje yani. Ni bahati kwanza. Alafu pili namshukuru Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi, crew nzima. Kiukweli nimefarijika na nimefurahi sana kwa sababu ni wachache sana. Kwa hali hii kiukweli ni wachache sana. Mimi najivunia kwa sababu najua kabisa hii hali hii ni kubwa na ni nzuri, imenilinda, imenisaidia na ina heshima yake pia.
Okay.
Kwa shukrani kwa Diamond na shukrani kwa timu nzima ya Wasafi na shukrani kwa media zote ambao mmekuja kuonyesha support kubwa kwa H Baba. Unajua sisi tunategemeana na hakuna mkubwa zaidi ya mwenzie kuwa mkubwa.
Sure.
Msanii wewe ukiwa mkubwa ukamdharau mtu wa media, basi na wewe wa media ni mkubwa hata kuliko wewe msanii.
Sure.
Tunategemeana. Mimi nawaheshimu sana na nawashukuru sana kwa kitendo mlichokifanya, ni cha kiungwana.
Okay.
Sabira nyinyi H Baba huwezi kumuona.
Okay, sawa.
A big up kwenu.
Bana, nice. Nikiangalia clip yako ya pale WhatsApp uko wewe pamoja na Diamond ya kwenye show yake ya Mwanza. Ya amini ni miongoni mwa tour za EP ya 4 first of all.
Yeah.
The reason why ambayo ile DP mpaka hivi sasa imekaa muda mrefu, lakini pia tumeona umekuwa ni mtu ambaye nowadays support ni kubwa sana kwa Diamond. Tuzungumzie kwanza kuhusu DP. Ile DP imekaa muda mrefu kidogo. Why nowadays DP imeamua kukaa Diamond?
Heshima, heshima. Heshima alionipa Diamond ni kubwa sana. Unajua kila mtu na kwao. Heshima ambayo ameniachia Diamond jijini Mwanza ni heshima kubwa sana. Unajua mwanamuziki ukipata heshima nyumbani kwenu, watu wanasema nabii akubariki kwao, lakini Diamond kaniongezea heshima ya nabii kukubarika kwao.
Sure.
Mwanza wananikubali sana na mimi ndo nimekuwa kati ya watu ambao sasa hivi ukisema Mwanza lazima useme H Baba. Kwa thanks kwa Diamond Platnumz, Simba, Dangote. Asante sana.
Okay, sawa bana. Kuna mengi ambayo watu still wataweza kuzungumza ni baada ya kuwa karibu na Diamond nini na nini, na Diamond pia kuonyesha ku appreciate. Na pia alishia ku comment kwenye page yako. Nilikutana na comment juzi kati, sijui ni ya muda, I'm not sure, lakini nafikiri ni yeye pia ameweza kucomment. Kuna watu wanazidi kutoa negative comment na especially leo umefika hapa wanakudefine kwa lile jina ambalo ni very popular kwamba da jamaa ameitwa snitch, jamaa snitch bwana, jamaa kigeugeu, pesa imemnunua.
We usinichi hapa wewe. Ngoja nikuonyeshe.
Wapi?
WCB, WCB, CB, WCB.
So tunapiga magoti bwana H Baba.
WCB, WCB. Wanafanya mchezo ngoja nisujudu kwanza bwana Diamond Platnumz Simba.
Eh. Unatambika H Baba.
Bwana. Watu wananionea wivu tu huko. Wivu umewajaa. Bana, mimi niko leo.
Uko real?
Hizo ni lakaa za shukrani na tumaini kwa Diamond Platnumz.
Yaani hiyo ni kabisa kabisa. Hizo yani zimfikie moja kwa moja. Mimi niko leo, mimi sina kona.
Okay. Sawa bwana.
Mimi ni OG.
Sawa. Okay, tuko very straight. Bwana. Nowadays bwana, mambo yamekuwa mengi sana. Mji unaenda kwa kasi hivi na vile.
Wasanii wanatoa ngoma, tumeona vitu vinaenda fresh kabisa, au sio? Tuanzie hapa. Ulitoka kumsupport msanii Harmonize, au sio? Harmonize mdogo wako. Wewe na Harmonize, wewe hauna shida yoyote na Harmonize kama mdogo wako?
Mimi mdogo wangu huyu hapa Simba.
So Harmonize sio mdogo wako tena.
Simba Dangote, Platinum Dangote. Huyo ndo mdogo wangu.
Kwa hiyo
Mdogo wako ni yule anayekuheshimu. Mdogo wako ni yule ambaye anaitaka na wewe upate. Mdogo wako sio yule ambaye hataki wewe upate. Yaani mdogo wako ni yule ambaye anakujengea wewe heshima kwa watu ili na wewe upate. Sio yeye apate afu ukose. Mdogo wangu mimi Diamond Platnumz.
Okay, sawa. So yo Diamond amekuheshimu, pengine Harmonize akaonyesha amekuheshimisha.
Ameniheshimisha kabisa.
Harmonize akifanya hii heshimisha ambayo Diamond ameifanya, kwa sababu pia tuliona mswala ulienda wakati ule pale Bagara za Kiemo, Mwembe Yanga ulikuwepo naye supporting. Kwa hiyo Harmonize hakukuheshimisha, Diamond amekuheshimisha.
Support ni ipi? Support ni ile ambayo mtu anapokupa support na wewe umpe support pia, umpe heshima yake. Sasa kama hujatoa heshima, mimi nafanya nini? Mimi unajua watu washindwa kuelewa. Yaani unajua heshima sio mpaka mtu akupe pesa.
Sure.
Heshima ni mtu kukuheshimisha wewe ili heshima yako endelee kuwepo, sio kushusha heshima yako. Diamond kaniheshimisha na amenipa heshima yangu kama ilivyo, kama kaka yake. Sasa mimi nashindwa vipi kumheshimisha mdogo wangu na kumheshimu pia?
Okay.
Simba mwacheni aitwe Simba.
Okay.
Huo ndio ukweli. Na uzuri sasa nishajua kila kitu.
Kuhusu nini?
Yaani nishajua kila kitu kwamba ubaya uko hapa, uzuri uko hapa, na hiki ilikuwa uongo, huu ndio ukweli. Kwa hiyo nishajua uongo na ukweli unakaa wapi. Kwa mimi sasa hivi mwezi kuniambia kitu kingine tena tofauti na kuniambia habari za Diamond Platnumz, kwa sababu nilishaelewa anaonewa.
Okay, sawa. Ulivyopima mizani, kwa sababu ulikaa na msanii Harmonize kwa muda mrefu kidogo, compare nowadays wakati upo kwa Diamond na nini, ni kama miezi mitatu minne hivi. Kwa Harmonize ulikaa takriban mwaka mzima since 2019 nafikiri, kitu kama hicho. Mpaka hivi sasa ulipopima uzani miaka mitatu, sawa.
Miaka mitatu.
Ulipopima mizani yale ambayo tuliyasikia kwa Harmonize kule airport kwamba alikuwa ananyimwa terminate mkataba, release letter hivi na vile, mpaka marehemu alikuwa rais akasababisha akapata release letter, mambo akawa mengi kabisa. Ulivyopima na ulipokana Diamond, nani alivunjia heshima mwenzake? Kwa sababu Harmonize alifika mbali alisema kwamba mpaka unataka kushikana uchawi bwana, nipe mkono tushindane, unyezi kiuchawi, unyezi kwa chochote kile.
Ni kikubwa ambacho ninachoweza kukisema ni kwamba kuna mengi yalizungumzwa, lakini asilimia kubwa mengi, nataka niwaambie watu, mengi yaliyozungumzwa mengi hayana uhalisia. Hayana uhalisia. Hayana uhalisia. Mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja. Mengi yaliyozungumziwa siku hiyo hayana uhalisia. Ni mtu kaamua kumuongea mwenzie vibaya, sio uhalisia wa kuzungumza jambo. Ushaelewa?
Nice.
Ni mtu kaamua kumzungumzia mwenzie vibaya, kumpaka matope mwenzie vibaya, lakini ule sio ukweli wala sio uhalisia. Uhalisia halisi, nataka nikwambie, uhalisia halisi, kwanza mtu aliyekusaidia, cha kwanza unatakiwa umheshimu sana kabisa kabisa, na kuna vitu hutakiwi hata kuzungumza kabisa, kwa sababu unaenda kusingizia vitu ambavyo kumtia ubaya mtu afu ubaya hata sio wenyewe, haikusaidii kitu chochote.
Mwambie uhalisia halisi. Okay.
Tuongee ukweli, Diamond anatakiwa apewe heshima yake kwa kile alichokifanya kwa mdogo wake, kumsaidia mpaka kufikia hatua ile. Leo kasimama na yeye, angalau wana mashabiki wanamsikiliza, sababu mashabiki wengi waliokuwa nao wengi ni wa Wasafi, ana washabiki wapya.
Okay.
Ushaelewa? Sasa hiyo heshima tuliopewa inatosha. Usiende pembeni, usianze kusema fulani hivi na hivi na hivi, fulani hivi na hivi na hivi. Haileti picha nzuri, kwa sababu ni mtu ambaye alikusaidia. Angeamua asingekusaidia, nani angekujua sasa hivi? Kwa tujifunze kuweka heshima, tusijifunze kudharau watu wala kuwasingizia watu uongo.
Okay.
Eti mara sijui tushindane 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 nini bana? Kuna kushindana kuhusu nini? Wewe unashindana naye nini? Huwezi kushindana na Diamond, unashindana naye nini? Tuongee ukweli, unashindana naye nini?
Okay.
Unaweza kushindana babako mzazi?
Haiwezekani kabisa.
Sasa yule ni mlezi wake yeye. Ndio kasababisha nyinyi mnamuita sasa hivi, ndio kasababisha sasa hivi ni anapata hata hela kula. Kwa nini usimheshimu mzazi wako?
Okay.
Diamond ni kama mzazi kwake, anatakiwa amheshimu, ampe heshima yake.
Okay.
Huo ndio ukweli, hakuna kona, hakuna cha kusema eti kwa sababu H Baba alikuwa huko sasa hivi ndio anaongea hivi. Mimi niko leo naongea ukweli.
Okay.
Mimi ndio kati ya watu ambao sikurupuki, naongea ukweli.
Okay.
Sio ile tu eti ngoja niongee tu nimfurahishe labda Diamond. Hapana. Diamond ni mdogo wangu, najua Mapungufu yake, najua anavyojitoa kwa watu. Mabaya ya Diamond ni machache kuliko mazuri. Ana mazuri mengi sana kuliko mabaya ambayo watu wana.
Saluti ya Harmonize.
Yes, ni mengi sana. Ni mengi sana. Unajua mtu kukuchukua wewe, mtu ambaye huna jina, ufahamiki, akaamua kuwekeza